Binadamu siku zote narudia, anaharibu maisha ya mtu ni mtu. Kwa hiyo maneno hayaasili, yani mnasemaga nini? Hayaasili, sijui hayafanya, hayaasili chochote.
Hayathiri. Eh.
Yaani kwanza maneno makali ndo tunayataka ili tutambue jinsi gani ya kuishi na viumbe.
Kwa hiyo albamu umeikubali.
Naikubali. Na siku zote yote anaotoa albamu lazima maneno yawepo mabaya, sie sisi tu wala sie yule dada yetu Rose Ndauka, wengi tu.
Kesho uzinduzi wa EP yake utakuwepo?
Kwani nisikuwepo jamani, vitu vya kawaida.
Mm.
Si Mtanzania mwenzetu tunamsapoti dada yetu. Anaingiza hela, uchumi wa nchi unapanda. Na maana watu watajaa, watamwangalia. Hata mimi niseme naanzisha EP yangu, nitapata watu zaidi ya Mwamposa mara mbili ya baba. Doto Magari anaimba, si watu watajaa, nashindana na baba Mwamposa watu kujaa.
Eh. Kwa hiyo tofauti ya kuongea una kipaji gani kingine?
Na kipaji kingi tu cha kukufanya wewe utoe hela yako mfukoni.
Kweli?
Ah, wewe bwana.
Kumekuwa kuna ugomvi wa kila siku kati yako wewe na bosi wako Isa.
Sina bosi kwanza, tengua kauli, sina bosi.
Ehe. Ugomvi wenu kisa kikubwa nakuga ni nini?
Hapa tuko ofisini, wote vibarua tunatafuta riziki. Hakuna bosi.
Mm. Sasa ugomvi wako wewe na mfanyakazi mwenzako ni nini?
Ana roho mbaya.
Romba yake nini?
Wewe utaijua, ipo siku utapata na matatizo, utajitela tu kumtumia message, utaona majibu yake.
Kwani nini kimeshawahi kutokea kati yenu?
Ah, sijui, maisha ni changamoto. Hata wewe uko nayo kwenye ofisi zako changamoto hizo. Yaani iko kimaiki ulichokishika mwingine hataki, anakishika yeye.
Sasa kwa hiyo Isa hataki wewe ulipo hapo.
Sijui, hebu sogeza basi kidogo. Yaani wewe kama umenipania. Unajua mpaka najigonga kichogo changu.
Sawa, kwa hiyo wewe humpendi Isa au Isa ndo hakupendi wewe?
Sijui wewe unaonaje hapo labda. Wewe ukiwa kama mwanahabari, ukiwa kama umesoma, una technician ya kumwangalia mtu usoni kusema huyu adui, huyu mwema, huyu hana madhara.
Mm. Mm. Isa angekuwepo hapa ningeweka watu wawili ili nijue nani ni nani. Lakini tuendelee sasa kuhusiana na kaka yako Richi. Naona simu ya tajiri inaingia hapo Messi. Kaka yako Richi sasa na Rose na Wolper. Tumeona mdogo wako sio?
Mdogo wangu kwanza, tengua kauli. Wewe mimi mkubwa, wewe mwenyewe mwanangu, wewe una miaka mingapi?
23.
Unaona, si mwanangu huyu anakuja kunioji. Mimi nina 46, mwanangu wewe, sema asante baba.
Haya, sawa. Asante baba. Sawa, kuhusiana na ndoa yao sasa tumeona kuanzia juzi mambo yamekuwa mengi kwelikweli mtandaoni, wameachana. Mara tunaona pia clip ya Richi yuko zake China, kumbe ameachwa akiwa China. Wewe kwenye hiyo ndoa sasa ya wadogo zako unatia neno gani bosi?
Duniani hakuna watu wanaachana bwana. Na watu wanaachana duniani bwana. Kuachwa unajua binti yangu. Watu hawaachani bwana. Watu wako kwenye maisha yao kawaida tu.
Kwa hiyo inaonekana kama ni kiki fulani hivi.
Watu hawezi kuachana. Hivi kuachana mchezo wewe?
Hmm?
Watu washaekeza, wana watoto, wana ardhi, wana mabiashara. Hivi unaona watu wanaachana tu kama mkungu wa ndizi umeukata umeshuka chini.
Kwenye swala la mali labda wanashindwa kuachana kwa sababu ya mali ambazo wamezichuma pamoja.
Wala sijasema hivyo.
Kuna ule mjengo.
Mimi nimesema tu watu hawaachanagi duniani basi jua hivyo.
Ehe. Tumepata hilo. Wanasema jengo lile la Wolper, ule mjengo ambao unakaa na watoto wao.
Mimi sijui hayo, mimi sijui.
Hujui vipi Doto?
Sijui chochote, nimekwambia tu lakini duniani watu hawaachani. Hata wewe na mwenzio hamwezi mkaachana. Mnakuwa mnapishana tu.
Mhm.
Watu hawaachani.
Haya, tukimalizia na hii ya chifu. Chifu bwana amesema.
Samahani, usiniulize.